إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu na wasia wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, nao ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza maamrisho yake jalla jalalu na kuwa mbali na aliyoyakataza. Ndiyo maana ya ucha Mungu. Inatosha. Kabila ulio, rangi ulionayo, nguo iliyovaa, hayo yote hayatazama. Tekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mbali na yale Mungu aliyokataza, fa anta minal muttaqin. Ipambe na sifa za wacha Mungu alizotueleza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, fa anta minal muttaqin. Taqwa Allah ndio itakayotupa sisi mafanikio. Utakuwa mcha Mungu hata dunia nzima kama utakuona wewe si mcha Mungu kwa vipimo vyao wanadamu, na ukawa ni muovu wa kuone watu wote wewe ni mcha Mungu kwa vipimo vya wanadamu, lakini utakuwa humcha Mungu ikiwa Allah anakujua wewe si mcha Mungu. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatueleza maneno wazi kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah. Kwanza hii ni ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha wamche Mungu waumini, sio makafiri, waumini. Pamoja na kwamba wasia wa Mungu kwa waja wake imekuja ya ayuhan nas, ya ayyuhalladhina amanu, na kinachoshiriwa hapa ni kwamba watu wasidhanie kwamba amri au wasia wa ucha Mungu hupewa watu wenye madhambi. La, bali iko aya ya ayyuhalladhina amanu aminu billah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Mzungumze yaliyo mazuri. Alaka ya kufaulu imo kwenye mengi tunayoyafanya kupitia ulimi wetu. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo mtu kafaulu fawzan 'azima. Unwani ya khutba yetu ndugu zangu, tuendeleza pale tulipokomea kwenye maudhui yetu ya jipe moyo. Sikupata neno bashair kwa lugha ya Kiswahili ambalo litaleta maana ninayokusudia, ila nimetumia jina la jipe moyo. Lakini ikiwa ni Kiarabu, basi unwani ya silsila ya khutab ambazo zitaendelea ni bashair, na hii ni unwani insha Allah hata kwenye baramij zangu biidhnillah ta'ala, kwenye TV na kwenye idhaa pia na redio yani, na hata kwenye majalis nyinginezo. Jipe moyo.
Wiki iliyopita, kwa atakayefuatilizia na atapata CD atafahamu kwa nini tulizungumza mada hii, na leo biidhnillahi ta'ala tunataka tuendelee. Bashair, asli ya dini yetu ndugu zangu ni nyepesi, mtu atake mtu akatae. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba na anayetujua sisi wanadamu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu awatakieni mepesi. Ama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapewi kati ya mawili ila huchagua lililo jepesi zaidi. Leo ndugu zangu, miongoni mwa yale ambayo yafaa yarekebishwe, kadri mtu atakavyokuwa yeye ni mutashaddid ala nnas, basi watu humuona ndiye mcha Mungu sana na ndiye mwenye dini sana na ndiye mwenye msimamo sana. Wal aksu sahih, na kinyume chake ndio sahihi. Yani mtu akionekana ngangari, anabana sana, anafinya sana, yeye hataki kutoa nafasi, basi katika jamii anaonekaniwa huyu jamaa na dini, usifanye mchezo bwana, yule ana msimamo kweli bwana. Wal aksu sahih. Sisi hatukatai fi tashaddud katika dini. Hata sahaba utawaona ukiwasoma historia zao, minhum kuna wale ambao waliochukua mambo bishidda na kuna yale waliochukua mambo kwa mepesi, lakini hakatazwi mtu ikiwa tashaddud ni uamuzi wake mwenyewe, lihalo yeye afanye anavyotaka. Na tuna mifano kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siye yule aliyesali akaanza Baqara akamaliza, akaanza Ali Imran akamaliza, mpaka sahabiyul jalil Hudhaifa ibn al-Yaman alikuja kutaka kumfuata Mtume sallam, kachoka. Alipomaliza sala akamwambia, ya Rasulullah, umerefusha mpaka hamamtu bi amri su, nimefikiria kufanya jambo baya. Akamuuliza, jambo baya gani? Nilifikiria nikuache. Aliyekuambia nani ufuate? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya sala ndefu ala nafsi, lakini Muadh aliporefusha sala alimwambia, afattanun anta ya Muadh, afattanun fala tushaddid ala an-nas, wewe utakuleta fitna. Mtume huyu ambaye akarefusha swala huku anakanya, kwa sababu huku njuu ya nafsi yake na huku ni kwingine. Huyu alimu nnas, kuna watu wagonjwa, kuna watu, lakini mtu akiswali peke yake refusha vile anavyotaka. Fatashdid juu ya mtu nafsi yake mwenyewe sawa, lakini la tushaddid ala nnas, ukaifanya ndio manhaji ya dini kwamba wewe taakhudh bil azm. Haramu ni aliyoharamisha Allah na halali ni aliyohalalisha Allah. Sisi wanadamu tuwe wanadamu wa kawaida, tuwe mashekhe, tuwe maduat, sio kazi yetu hiyo. Halalun wa haram, na kuna mambo ikhtalafa alulama fiha, fala inkara fi dhalika bilmujada billati hiya ahsan. Waweza kumjadili mtu kwenye masala fiha khilaf billati hiya ahsan, tena kwa njia ambayo iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu ikiwa tumeambiwa sisi ahlal kitab ambao tumetofautiana nao dini, Mwenyezi Mungu atuambia sisi mnapojadiliana na wao kwenye masala, basi tumieni njia iliyo nzuri zaidi. Famin babi aula, ikiwa mimi najadiliana na ndugu yangu Muislamu, iwe nzuri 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 zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka miguu ikifura, na Aisha anamwambia, wewe ya Rasulullah umeshasamehewa dhambi zako ulizofanya na utakazofanya, mbona wajitaabisha? Anamjibu, afala akunu abdan shakura. Watakutabik tabik ala nafsik. Ama watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba wake mmoja Abdullah bin Amr bin al-As, la takun mithla fulani kana yaqumu al-layl thumma taraka, usiwe kama fulani alikuwa akisimama usiku kisha akawacha. Yani taratibu, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in, amali ambayo yapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo ni yenye kudumu japo chache. Hii ndiyo lugha yafaa tuitumie kwa watu, hasa ulimwengu tunaoishi, hasa ulimwengu tunaoishi. Kuna mambo ndugu zangu Waislamu ni dini, na kuna mambo mwanadamu yeye hufikiri ni dini na si dini. Sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa khutba, aonekaniwa kasimama, jambo la kwanza tofauti na watu wameketi. Tena kwenye jua tofauti na watu walikuwa kwenye kivuli. Tena kafunga. Kaulizwa, wewe mbona umesimama hivyo? Asema nimeingia nadhiri mimi, ni nadhiri hii nimeingia mimi, nije nisikilize khutba nikiwa nimesimama, nimefunga tena kwenye jua. Sasa akili yake aona ndio dini, maana kajitabisha nafsi yake. Kwanza kafunga, kisha baada dhalik kasimama, hakukaa khutba mpaka imalizike, kasimama tena kwenye jua. Yeye waona kwamba hiyo ndio dini, na ndio baadhi ya afkari za watu huona kila shida ndio dini, kila tabu ndio dini. Lakini tazameni Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi ursila rahman lilalamin, ambaye anajua dini ni nini na mambo ya kuongezwa kwa juu ni nini. Alimwambia njoo kwenye kivuli, keti. Kwa hiyo akamrekebisha mangapi? Mawili, kwamba toka kwenye jua kwanza, hiyo si dini, njoo kwenye kivuli hapa, kisha keti, hiyo kusimama pia si dini. Hiyo kufunga endelea. Hiyo ndio ibada. Na leo kama ni kuyatafuta ndugu zangu, wallahi katika mujtamaa wetu ni mengi yanayotazamiwa leo ni ya dini na yametia watu tabu na hayana alaka kamwe na dini. Bitadarruj itafika time na tutayataja, tutayazungumza. Mila za watu, arafu za watu tumeyabandika kuwa ni dini mpaka watu wanapata tabu na hayamo kwenye dini. Yametoka wapi ya watu kuozana bila mwanamke kuonekaniwa? Hii ni mila mpaka leo watu wako nayo. Sisi bwana, mila yetu watoto wa kike hawaonani na wanaume bwana. Sisi wazee ndio huchagua tukaifanya, mkaifanya dini sana, kwa muna dini nyinyi kiasi cha kwamba watoto wenu wa kike hawaonekaniwi. Yaani bwana harusi yomshtukia mkewe siku ashamuoa ndani tu afungua hijab, bahati yake tena, kama njiwe, kama ni nzuri, kama atakufa hapo sasa. Hii dini gani hii? Sahaba yuwaoa, yuwaja kwa mtume ampa habari, ya Rasulullah, nimeoa mimi. Kitu cha kwanza mtume amuuliza, au nataka kuoa mimi ya Rasulullah. Kitu cha kwanza mtume amuuliza, umemuona? Hii ndio dini. Umemuona? Amwambia bado. Amwambia nenda ukamuone. Nenda ukamuone. Kitakacho kuvutia huyo mwanamke kwenye kumuona kwako umuoe. Hii ndio dini. Yaani sisi tuna dini sana, yani kwamba sisi watoto wetu hakika hawaonekaniwi. Wako bora au walioishi zama zile bora? Au tutamwambia tu aje hadi umfumanie wewe, apite yeye asijue kama imetoka wapi akhi. Watu waonane kwa dhawabi za kisheria kama sitting room na kuna watu, almuhimu kusiwe faragha. Tena ulama wanasema kama yeye sitara yake ilikuwa sitara ya kila kitu, siku hiyo isiwe ni sitara ya kila kitu, uso uwe wazi. Ndio ile mwanamume amuone katika ile hali ambayo huenda akavutiwa. Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa, kaifa yatibu li, na mimi sikumuona. Haya yamo ama hakuna? Ni yamo katika urfu za watu na imefanywa kuwa ni dini. Tumekatazwa leo, baadhi ya watu wameyafanya kuwa ni dini. Watu hawatembeleani, mtu hajui kazi ya sister zake, haram. Ukibisha mlango, wewe mtoto wa mjomba, yeye mtoto wa shangazi, ukifika wote wanakimbia vyumbani, shekhe mpaka na humjui wewe, labda mjue akiwa mdogo, hana ruhusa ya kukuona. Imetoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia la junaha alaikum, hamna makosa mkenda mkila majumbani mwenu, kwa mama zenu, kwa shangazi zenu, kwa anti zenu, hamna makosa hata mkila mmoja mmoja au mkila pamoja. Qur'an Mwenyezi Mungu azungumza. Sasa mimi nitaendaje kwa shangazi yangu kula iwe sioni watoto wa shangazi yangu? Kuna makosa gani mimi nikiona watoto wa kike wa shangazi yangu wamevaa hijabu zao kwa stara yao, nikiwa mkuu wa kef halukum, hata ikiwa ataogopa sijui wakipendana, kuna ubaya gani wakipendana wakioana? Haya pia yakatazwa kwenye jamii za watu na arafu za watu, na hufanywa ni dini ya kutoka wapi? Sasa dini mambo ya watu au dini Qur'an? Kwa hivyo ndugu zangu, imeonekaniwa kwamba yani tashaddud katika dini mpaka imekuwa ni miza, kwamba watu wanavyokuwa mutashaddidin ndio wanaonekaniwa zaidi kwamba wao ni watu wa dini. Wal aksu sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna hadha ad-din yusr wa lan yushad ahadun illa ghalaba.
Ni nyepesi na yoyote atakayeishika kimabavu itamshinda. La kufanywa, saddidu wa qaribu, jaribuni mfikie kwenye sawa au karibu na sawa, na mumuombe Mwenyezi Mungu awasaidie kwa hilo usubuhi na jioni. Ayuha alahbab, maduat na Waislamu duniani wote ni maduat wanaofanya kazi ya ulinganizi katika ulimwengu tunaoishi, wako bimathaba ya madaktari. Daktari hutibu miili ya watu, lakini kabla ya kutibu miili kuna baadhi ya maradhi mengine yule mtu ataka kupewa moyo, kupewa hope ili asurvive, ili apate moral kwamba na mimi nitaweza kuishi. Tazama wagonjwa wa HIV mathalan, HIV na wagonjwa mathalan wa cancer, wagonjwa wanapopimwa, wallahi alazim, kama nasema sivyo wako madaktari watanirekebisha, huitiwa watu special wa kukaa naye kuzungumza na akili yake mpaka kumweka mahali aone kwamba HIV ni maradhi kama maradhi mengine. Na ni kweli kama maradhi mengine. Kufa ndugu zangu si maradhi, sisi ni Waislamu. Kufa haina uhusiano na maradhi. Inaweza maradhi yakawa ni sababu na inaweza ikawa si sababu. Ukatoka kwa ungo na gari ukafila mbali, ulikuwa umeona nini wanaotoka msikitini hapa? Na kila maradhi kwa mafundisho ya Mtume yana dawa. Wataijua wenye kuijua, watashindwa kuijua wenye kuijua. Ila maradhi yametofautiana, mengine ni thakili, mengine ni mapesi, lakini ni maradhi. Huletwa mtu akamlainisha yule, akamjenga moyo wake mpaka akaona, oh sawa jamani, haya nipimeni. Atapimwa, atapewa habari na ataambiwa unayo, lakini fanya hivi, fanya hivi. Hii yote ni kumpa moyo. Hii kazi ilikuwa sisi maduat tuifanye katika mujtama, kwa vijana wetu, kwa wazee wetu, kwa kila tunayemuona kenda kombo. Jamani, acha niwaambie ukweli, sisi sote katika hii dunia, madamu hatujajijua mwisho wetu, hakuna aliyetiliwa sahini mwema wala hakuna aliyetiliwa sahini muovu. Sote hatujijui. Muovu kesho anaweza kuwa mwema, mwema kesho anaweza kuwa muovu. La kufanya ni kushikana mikono. Kama wewe ujiona mwema, mshike mwenzako aliyepotea mkono, zungumza naye lugha ya kumuathir na kumpa moyo kwamba nafasi ipo. Na kwenye hilo sisi maduati na mashekhe na maimam tuna dalili hata ndani ya Qur'an, hata ndani ya Qur'an kwamba watu wapeane nyoyo, tusivundane, tusizidishane kutishana mpaka mtu badala ya kuja karibu na dini akawa ataikimbia dini. Mbona twashindwa na madaktari wa viwiliwili? Hawa madaktari watibu miili ya wanadamu, maduati watibu nyoyo za wanadamu. Sisi ilikuwa aula zaidi tuwe na rahma, ndiyo kazi ya maduati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuambia, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Mwenyezi Mungu asema tena aya nyingine, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Na ndio utaona hata waliokuwa makufar walifaidika na nasaha za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi nataka tuwe na rahma na wagonjwa hawa wenye maradhi ya nyoyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba wanadamu, yeye kasifika na rahma kwamba rahmatuhu wasi'at kulla shay. Subhana, ana astaghrib wallahi, nastaajabu wanaobeba ism ya da'iya ila Allah kisha wakaishi kwenye hii dunia, utafikiri wao kama hawataki kamwe watu waingie kwenye pepo. Mutashaddidun ala nnas, hawataki kuwa karibu na watu, wawatenga watu, wao hawataki kuwasalimia watu. Ya akhi, nyinyi nani? Mwenyezi Mungu aliyeumba wanadamu kasifika na rahma, anasema kwenye Qur'an, qul يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Nani anayeweza kuwekea pazia baina ya waja wa Mungu na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kul, ya Muhammad, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Kuko wapi kumpa mtu moyo zaidi ya hivi? Huyu nani? Jalla jalaluhu subhana Allah. Waambie enyi waja wangu mliofanya israf, sio mliofanya dhambi, mliozama kwenye madhambi, mliovuka mipaka kwenye madhambi. La taqnatu min rahmatillah. Allah, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, dhambi zote Allah husamehe. Innahu huwal ghafurur rahim. Naam, hata shirki Mungu husamehe duniani, hata shirki, madamu hujakwenda kupambana na Mola wako yaum alqiyama, uko duniani Allah atakusamehe hata shirki. Almuhim tauba, taubatan nasuh, tauba sadiqa, Allah atakusamehe. La taqnatu min rahmatillah. Maduat watakiwa wajue kuamiliana na vijana, kuamiliana na watu, kuamiliana na walioteleza, na sote tumeteleza. Asiye na hili ana hili, asiye na mapungufu huku ana kule, hakuna kamili. Kullu bin adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ni kushikana mikono. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an asema almu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sio wengine wako ngazi za juu wanawaangalia wengine wako chini, eti wengine tayari wako peponi wanywa supu wao wasubiri kufa waingie janna, na hao wengine ndio wasiojulikaniwa. Hao wengine wao tayari ni watu wema washajikatia, na wengine ni waovu. Tukiishi kidaraja hiyo hatutaweza kupeana dawa. Huwezi ukamlingania mtu tayari wewe wamuona ni mpotevu na wewe wajiona ni mwema. Na nani kakwambia kwa wewe ni mwema? Nani kakwambia mwisho wako utakuwaje? Nabii Allah Suleiman baada ya neema yote aliyokuwa nayo, kuwa yeye ni mfalme, kuwa yeye ni mtume wa Mungu, kuwa yeye kapewa mambo hakupewa binadamu yoyote mwingine, anasema Rabb auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Mola wangu nakuomba kwa rehma zako nichanganye, niingize mimi pamoja na waja wako wema. Jiulize wewe swali, Suleimani ni nani na wema ni kina nani? Hadha tawadhu. Ndugu zangu, tawapeni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, kisha mkae muizingatie vizuri. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Bwana mmoja, hadithi mpokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Bwana mmoja akijulikaniwa jina lake Abdullah. Wengine wanasema alikuwa kunya, yani laqbu yake anaitwa Himar. Na hutokea sangine kwenye jamii mtu akaitwa jina punda na ikawa nickname. Wako wangapi leo tuwajua sisi? Kuna watu leo huitwa ng'ombe, kuna watu huitwa samaki, wengine tuwajua ni majina. Papa wako watu nickname yao papa wako. Huyu bwana alikuwa akimchekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbe na Mtume pia akichekeshwa na akicheka. Wewe fura mpaka kiyama. Sisi Waislamu tulichoamrishwa kukistiri zupu. Tupo tumeambiwa tustiri na aibu, lakini sio meno. Huyu bwana alikuwa yualewa. Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha pombe. Wakati wa Arabu ilikuwa pombe kwao imekuwa imemea sugu, tuseme kwa lugha nyingine, yani kitu hawawezi kukiacha. Hatuna wakati leo, nitawasomea baadhi ya shuara. Mmoja katika washairi wa Kiarabu azungumza kuhusu pombe, aambia watu wake, hata nikifa jamani, msinipelekeni mbali, nizikeni karibu, ngalao na mimi nitanyweshwa na zile pombe mtakazozimwaga, lakini kunipeleka kwenye jangwa kule naonekana sitaionja tena mimi nikifa pombe. Yani mtu paka afikiria akifa pia awe ataipata ile pombe ilivyokuwa imeshika kwenye jamii ya Kiarabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kukataza, alijali maslahi ya wale watu na aliangalia wale watu walivyo, vipi nitaweza kuwaachisha. Hakuwaletea aya ya moja kwa moja pombe haramu, Alikwenda nao bitadarruj, kwa step moja baada nyingine. Kwanza nazungumzia kuhusu pombe kwamba inao manufaa. Naam, inao manufaa na ina madhara. Madhara yake ni mabaya kuliko manufaa yake. Kisha inakuja inaharamishwa wakati wa sala, wakati mwingine unaweza kunywa. Kisha baadaye mpaka watu walipoona kwamba sisi hatuwezi kunywa mpaka usiku, sababu sala na sala muda uko karibu, pombe halijatoka, wakawa hawanywi wengine mpaka usiku. Mungu alipoona wameshazoea hivyo akateremsha kimondo chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, akasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal rijsun min amali ash-shaytani fajtanibu. Kweli hakika watu walimwaga pombe. Tukizungumza umuma, yani kwa ujumla wa Waislamu, lakini wako afrad ambao walishindwa kuiacha hii pombe, pamoja na kuwa wao ni Waislamu, walishindwa kuiacha, wakawa wanalewa kidogo kidogo, wanajificha, wanalewa. Huyu bwana siku moja alilewa mpaka akaonekaniwa, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huonei haya Mtume wa Mungu wewe? Kapigwa mijeledi. Basi alipokuwa apigwa mijeledi, mmoja pale akasema, yani ma akthara ma yuta, huyu aletwa sana huyu, alayhi la'natullah. Mupo watu hao tupo pia katika sisi. Watu hujisahau kwamba wao ni binadamu. Hata huyo aliyezungumza alijisahau kwa yeye jana alikuwa mkafiri kisha akasilimu. Basi alisema kwa uchungu kwamba huyu amezidi, huyu Mungu amlaani. Sikilizeni Mustafa sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? La, msiseme hivyo, la tal'anu. Mtume asema simjui huyu bwana ila yuampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naam, Muislamu anaweza kuwa ana kasoro, lakini muslim, lakini yuhibbu Allah wa rasulahu. Wallahi ndugu zangu, hebu dakika moja kila mmoja arudi ndani ya nafsi yake, kila mmoja atazame ana madhambi gani anayoyafanya yanayojificha kwa watu, lakini yeye ajua yofanya hiyo dhambi. Sote wallahi alazim, sote kila mmoja na madhambi. Mwingine Mungu yake ameadhirisha, mwingine yake akayaficha, lakini hatman sote hapa twapambana na madhambi na kila mmoja ajijua nafsi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, wala hayo hayatutoi kwenye Uislamu, wala hayatutoi kwa sisi hatumpendi tena Mungu, bali mtu yafanya dhambi na yuwaumwa, na huyu anayefanya dhambi akiumwa ni bora mbele ya Mungu kuliko anayefanya thawabu na kujiona. Anayefanya dhambi usiku na majuto ni bora mbele ya Allah kuliko anayekesha usiku kwa sala asubuhi aamke na majivuno na kujiona na ria. Mtume anamwambia usiseme, usimlaani, simjui huyu bwana ila yuampenda Mungu na mtume wake. Na kwenye hadithi nyingine vile vile rawahu al-Imam al-Bukhari, bwana mmoja akaletwa kwa mtume, mtume akamwambia mpigeni, yani asimamishie hadi ya kulewa, alikuwa alewa. Basi katika kumpiga mmoja wao akasema akhzahu Allah, Mungu amteze, amfanye duni kama kumwapiza. Jamani, tujiulizeni swali, shetani anapomfanya mwanadamu afanye madhambi, ampambia madhambi, lengo la shetani ni nini? Ni apate laana za Mungu, ni apotee. Sasa wewe unapoomba na Mungu juu, umemfurahisha shetani au kumfurahisha? Mtume pale pale akamwambia la tu'inu shaytana ala akhikum, msimsaidie shetani kwa ndugu yenu, msimsaidie shetani juu ya ndugu yenu, msimwapize. Na katika riwaya ambayo imepokewa na Imamu Abu Daud na Al-Baihaqi, alipigwa mtu mmoja akasema Allahumma la'anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia msimlaani, la taqulu dhalik, usiseme hivyo, walakin qulu Allahumma ighfir lahu warhamhu, msiseme hivyo, lakini semeni Mwenyezi Mungu mhurumie mja huyu na umsamehe. Sisi tutaka mwongozo gani zaidi ya mwongozo wa Mtume sasa? Ndugu zangu, khutba haijaisha, lakini nataka nimalizie maneno yetu. Sisi leo ukweli wa mambo katika mujtamaa tunaoishi, hatutumii lugha za kuwapa vijana moyo. Kijana leo akienda na maji kidogo ndo amekwenda.
Kijana leo kama kuna watu anawaogopa na kuwakimbia ni mashekhe na maduati. Kijana leo hana hope, afadhali aweza kwenda mlevi mwenzake wametofautiana kwenye ulevi akampa hope. Kijana huyu wetu ataka hope hata ya dunia. Ndio kila siku mimi nawaambia, kwa mfano vijana wetu walioathirika na mukhaddarat, waenda kuwapa habari ya pepo. Wanaoelezwa habari ya pepo ni watu walio duniani, wale hata duniani hawako, akhera hawajafika na duniani hawapo. Nasiha wanaoitaka hawa mwanzo ni uwapa hope ili warudi hai, waishi kama wanadamu, wavae kama wanadamu, waoge kama wanadamu, waoe, wazae kama wanadamu. Hawa hawatakiwi na kwenda lugha za kuambia kuna moto wa jahannam, wao hawako huko kamwe. Hawa watakaoregeshwe, uwajenge itikadi zao, uwajenge imani zao, wamuogope Mungu, waache maasi kwa kumuogopa Mungu. Kabla hawajapelekwa rehab center, wawe tayari wao wana hofu ya Mola wao, wanakuacha yale madhambi. Hii inatakiwa mashekhe na maduati na sisi jamii tuwe karibu na vijana, tuwe karibu nao, tuwape hope, tuwape moyo, tuwape nafasi ya kujieleza, tuwape nafasi ya kujizungumza. Twashindwa na wasiokuwa Waislamu namna wanavodili na vijana wao, hata wakapotea vipi. Maofisi yao, wana makatib zao ya kuwaita vijana wale, kuwapa moyo, japo kuwa mtazamo wao sio wa dini, lakini wanawapa moyo katika dunia kwamba sio mwisho wako, unaweza ukaacha, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukapata pesa, unaweza ukaoa. Hizi ndizo lugha vijana wetu wanazitamani, hawazipati, hawazipati. Rehab Center leo mimi nimekwenda jana ya Malindi kutembelea, msimamizi ni Mkristo, na Mungu amjazi kheri na amjalie awe Muislamu. Kazi anayoifanya ni nzuri, wallahi nimemsikiliza, hajaachana maneno yake na mafundisho ya Mtume wallahi sallallahu alaihi wasallam, hajaachana aliyoyaeleza yote, na mimi nikamletea ya dini, akaona amekwenda sambamba, alifungua mdomo. Haya yapo kwenu, nikamwambia yapo, na unayozungumza yote kwetu si mageni, lakini tumekosa wenye kuzungumza lugha hiyo. Sisi leo haram, sisi leo haifai, vijana mmepotea, salamu hutaki kuwapa, tutawashika vipi vijana hawa? Jipe moyo kijana. Khutba itakayoendelea tutazungumza zaidi inshallah. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya huu mukaddima, ndugu zangu, ilikuwa tueleze zile awamil, nilikuwa nimeziandika tatu, vipi tutaweza kuamiliana na vijana wetu na hata waliopotea katika mujtama na kuwapa moyo. Lakini insha Allah taala tukiwa hai na uzima, itakuwa ndio khutba yetu ya wiki ijayo biidhnillah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.